Leo waziri karudi tena msibani.
Okay.
Na wasema jana hakupata nafasi ya kuongea na familia. Jana ilikuwa ni zaidi ilikuwa ni kuongea na wananchi, lakini pia kuja kumwakilisha pia Mheshimiwa Rais, lakini pia kuleta amani kwa watu ambao labda wanadhani kuna namna nyingine yoyote isiyofaa imetendeka labda na serikali na vitu kama hivyo. Kulikuwa ni kuweka vitu sawa, kwa sababu hata wao pia wanashangaa nani ambaye anahusika na mambo kama haya. So leo amerudi purposely kwa ajili ya kukutana na familia, na leo amekutana na mtoto wa marehemu Bi Mariam. Kwenye baadhi ya video na picha tulikuwa tunatazama wakati amefika pale. Kwa ametoa pole nyingine kwa mara ya pili na akionyesha jinsi ambavyo serikali iko pamoja na familia na inafanyia kazi swala hili. Kwa imevutia sana kiukweli kumuona Engineer Masauni nyumbani pale Tanga kwa Bwana Ali Kibao na kuweka hivi vitu vizuri kabisa. Umeelewa? Wengi walizani labda jana waziri labda naye pia angekasirishwa, asingerudi tena, angeidhira familia hii, lakini mwisho wa siku akagundua kwamba watu wale watu nia yao haikuwa mbaya, wameudhika, wamempoteza mtu wao, na wewe ndio waziri ambaye unahusika na mambo ya ndani, wafanye nini wale watu?
Asingerudi tena. Iko mbaya, ni watu wenye uchungu. Sure.
Kwa hiyo lazima aweze kureact vile. Kwa hiyo familia imekuwa ni picha nzuri sana pamoja. Kwa hiyo tuendelee pia kutoa pole kwa familia hii Kido kwa wakati huu mgumu, lakini pia tuendelee kutoa rai kwa jeshi la polisi Tanzania. Ripoti ile ambayo hata Mheshimiwa Rais anaisubiri pia ifanyike kwa haraka, postmortem and all that.
Anaisubiri. Yeah.
Na mwisho wa siku pia amani yetu iweze kurejea na maisha yaendelee kama ambavyo ilikuwa zamani.
The Bantu, The Bantu.